Hujambo mpenzi mtazamaji wa mtandao wetu wa ACK Diocese of Mbeere, karibu tuungane pamoja kuitazama safari ya Injili iliyofanywa na Kanisa Anglikana Dayosisi ya Mbeere Kenya huko nchini Tanzania. Kukuletea simulizi hii, jina langu naitwa Michael Woga kwa kushirikiana na mwenzangu Kasisi Nicholas Mredhi. Safari hii ya pekee ilianza mnamo Disemba mosi mwaka 2022 kuanzia Kanisa Anglikana Mtakatifu Marko Kiritiri, sub-county ya Mbeere Kusini, ikiongozwa na Mhashamu Askofu wa Dayosisi ya Mbeere Dr. Moses Masamba Ntyuka na mkewe Lucy Masamba, na kuhitimishwa Disemba 9 mwaka huu 2022. Lengo la safari hiyo lilikuwa kuelekea dayosisi za Tanga, Morogoro, Dar es Salaam na Zanzibar ili kuimarisha urafiki, kupata muda wa mapumziko na maombi baada ya washiriki wa safari hiyo ambao ni makasisi na wenzi wao pamoja na wafanyakazi wa dayosisi kufanya kazi kwa kipindi cha muda wa miaka 4 mfululizo bila kupata mapumziko. Hapa askofu wa dayosisi ya Mbeere Dr. Moses Masamba Ntyuka anaeleza kwa kina lengo la safari hiyo bila kusahau kuimarisha uhusiano wa kanisa Anglikana katika jumuiya ya nchi za Afrika Mashariki.
Umuhimu ya hii safari, kila miaka 4 ikiisha, mimi askofu na wachungaji na wase wale ambao ni officials wa synod ya diocese huwa tunaenda likizo na pia mission. 2014 tulienda likizo na mission kule Tanga, tukakaa Tanga hapa Tanzania, tukafurahia vile tulilakiwa na parokia pale na askofu wetu yule ambaye sasa ni askofu mkuu. Alafu tukatembea kule Moshi, Arusha na tukarudi Kenya, tukapumzika vizuri. Na pia mwaka ingine 2018 tukaenda mahali ingine sasa tukiwa huko Kenya. Hasa kuja kwetu katika Tanzania ni njia ingine, tukiwa diocese tunaona viongozi wetu na nchi zetu za karibu za East Africa wanahimiza watu kuwa na uhusiano. Tukaona kanisa pia ikichangia uhusiano, kuwe tunatembeleana, tunajua hawa na hawa. Hiyo ni njia ingine ya kufanya community yetu ya East Africa ipate nguvu.
Jumla ya washiriki 119 waliondoka nchini Kenya hadi kufika nchini Tanzania wakitumia usafiri wa magari kupitia barabara ya Kiritiri, Kivaha, Machakos hadi Nairobi, kisha mpakani mwa Kenya na Tanzania eneo la Namanga. Hapo hatua za uhakiki wa pasipoti za kusafiria zilifanyika na washiriki wote walikuwa na haki ya kuendelea na safari. Mara baada ya kukamilisha hatua za uhakiki, safari iliendelea hadi kuingia mkoani Arusha nchini Tanzania na kupumzika kwa muda Moshi mjini majira ya saa 4 usiku kabla ya kuendelea na safari hiyo hadi kuwasili Korogwe mkoani Tanga na dayosisi hiyo ya Tanga majira ya saa 7 usiku. Disemba 3 mwaka 2022 asubuhi, ratiba hiyo ilianza rasmi kwa ibada katika kanisa Anglikana Mtakatifu Andrea Korogwe, kisha kuendelea na mazungumzo ya kuimarisha uhusiano wa kirafiki kati ya dayosisi ya Mbeere nchini Kenya na dayosisi ya Tanga nchini Tanzania.
Bariki askofu wa Tanga, bariki wachungaji wote wa dayosisi ya Tanga, bariki idara zote za katika hii dayosisi ya Tanga, na hasa hawa ambao wametuandalia kikao kizuri, chakula kizuri, wakatenga masaa kutungoja tangu jana na wajachoka. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hawa, na tunakuomba uendelee kuwapa nguvu zako kila wakati ili waendelee wakipata neema yako.
Ukristo ni urafiki na kuvumiliana. Usipokuwa na hiyo utapata stress mbaya, utapata hata maneno mengine mbaya, mafikira mbaya. Kwa hivyo wale tuko kwa kikundi letu ni uvumilivu number 1, kama tunda la Roho. Ukikosa hiyo utapata stress, lakini ning'ang'ana na stress zangu hazikuniweza kwa sababu ya hiyo roho ya uvumilivu. Yangu ni kusema tuendelee safari, safari ya mbinguni, safari ya imani, tukiwa tunajua hata Mungu anatuvumilia sana. Sisi ni wenye dhambi, kupitia wema wa Kristo tukavumiliwa, tukasamehewa dhambi zetu. Sasa sisi sio tu rafiki, lakini wana wa Mungu. Sisi naomba tu tuendelee kuwa na hiyo urafiki ya kikanisa, urafiki na Kristo, urafiki pale kwa familia, urafiki kwa huduma. Kama vile tumetembea, hata nyinyi karibuni. Sisi tutakuja tena sasa hapa Tanga. Najua tutapitia Tanga pia tukirudi kutoka Zanzibar, lile barabara nyingine tupitie Tanga, na tutashukuru kukuta wale Wakristo watatukuta pale, na tutafurahia na utukufu utakuwa wa Mungu. Sasa yangu ni kusema tumeshukuru sana kasisi. Na ndio ulitungoja mpaka usiku. Nilifika pale saa 7 nikamkuta hapo na Vicar General, tukaona wameandaa maneno yote.
Na hiyo maneno ilifanywa tu kwa minutes, haikuwa imepangwa, ni simu fika General. Sasa tutafika Morogoro, wacha tulale Korogwe.
Kwa niaba ya kasisi kiongozi wa mtaa wa Mtakatifu Andrea Manundu, nitumie fursa hii kuwakaribisha sana sana na mjisikie mko nyumbani. Tulikuwa jana na kasisi kiongozi wa Dayosisi ya Tanga Kenani Christopher Kiango ambaye tulikuwa naye jana na hata leo akiwa anaendelea na majukumu mengine katika kuhudumia utume huu.
Siku hiyo ya Disemba 3 majira saa 7 mchana, msafara huo uliondoka Korogwe kuelekea Dayosisi ya Morogoro na kuwasili huko saa 4 usiku kisha kupokelewa na wenyeji kwa sala wakiongozwa na Askofu Godfrey Sehaba katika kanisa kuu Tatu Mtakatifu Morogoro mjini.
Ni safari ambayo itaka uvumilivu mwingi mpaka kufika. Kwa tunaelewa kwamba mmefika, lakini mmetukuta sisi tukiwa na furaha kubwa sana tukiwasubiri. Na kama ratiba ilivyo, tulipanga kwamba mje hapa Morogoro, ilikuwa ni jana, lakini leo asubuhi msafiri katika parishi zetu, na huko wanawasubiri. Kuna parishi moja tumepata habari kulikuwa na ngoma za kienyeji wanacheza, wanasubiri mnakuja kuangalia ngoma zao. Tumewaambia basi mkafanyie kwenye ibada kesho kanisani, mkacheze hizo ngoma waone wageni. Tuna furaha kubwa sana kuwapokea. Karibuni sana Morogoro. Sisi ni ndugu zenu, wazee wetu walituunganisha, na sasa sisi tuna undugu wa hali ya juu sana. Mnapokuwa katikati yetu, sisi tuna furaha kubwa sana.
Na sasa tunakulia matunda ya huo urafiki. Ukristo ni urafiki. Wacha nilete salamu zangu na mama na timu ile tumekuja nao, tuko watu kama 119.
Wakiwa Morogoro, katibu wa chama cha mama wa Kikristo Kanisa Anglikana Tanzania UMAK Bi Margaret Masawa aliungana na wageni hao na kusafiri nao hadi visiwani Zanzibar kisha kurejea hadi Tanga akiwakilisha wenyeji uongozi wa Kanisa Anglikana Tanzania.
Hii ni miti ya kumbukumbu. Makofi, makofi, makofi. Karibu Tanzania ukapande mti na baba uende Kenya ukapande mti. Karibu baba.
Siku ya Jumapili Disemba 4 mwaka 2022, makasisi kutoka Dayosisi ya Mbeere nchini Kenya walisambaa katika parishi za Morogoro wakiendesha ibada kwa kushirikiana na wenyeji wao, na majira ya jioni wasafiri wote walikutana nyumbani kwa askofu wa Morogoro kwa lengo la kufanya mazungumzo ya urafiki mwema.
Tuone yaliyomo ndani yake. Haya, atakwenda kutuonyesha. Makofi mazuri. Asante sana. Ya, ni saa ambayo inazo picha za maaskofu wetu, mababa zetu, na kila ikiwekwa ukutani pale, basi itakuwa inakumbusha mahusiano mazuri yanayoendelea. Amen. Saa inazunguka inaendelea, si ndio? Haina mwisho. Ikifika 12 inaanza moja, inaendelea. Kwa hiyo inaonyesha kwamba mahusiano yetu yanaendelea kuendelea na kuendelea. Asante sana.
Mapema alfajiri ya Disemba 5 mwaka 2022, safari ilianza kutoka Morogoro kuelekea Dayosisi ya Dar es Salaam na kuwasili huko majira ya saa 4 asubuhi na kupokelewa na wenyeji kisha kuendelea na safari ya Zanzibar kwa kutumia usafiri wa mashua majini kupitia bahari ya Hindi.
Licha ya changamoto ya ugeni na kusafiri kwa mara ya kwanza kupitia maji, washiriki hao walionyesha hali ya uvumilivu hadi kuwasili Zanzibar majira ya saa 6 mchana, wakitembea umbali wa kilomita 76 majini kutoka jijini Dar es Salaam.
Nahisi kuna mweupe white rice.
Na chapati pia.
Chapati ipo.
Wakiwa visiwani Zanzibar, walikaa huko kwa muda wa siku mbili kuanzia Disemba 5 hadi Disemba 7 mwaka 2022 kwa ajili ya mapumziko na mazungumzo ya urafiki, kisha kurejea tena jijini Dar es Salaam na kufanya mazungumzo na uongozi wa dayosisi hiyo, akiwemo Askofu Jackson Sostenes Jackson na Askofu Moses Masamba Ntyuka wa dayosisi ya Mbeere. Safari ya kurejea Mbeere nchini Kenya ilianza alfajiri ya Disemba 8 kuanzia Dar es Salaam kupitia Tanga. Hapo walisimama kwa muda kanisani Anglikana Mtakatifu Agustino Chumbageni wakisalimiana na wenyeji wao. Hapo katibu wa UMAKI Tanzania Margaret Masawa aliwatakia safari njema, naye kurejea tena jijini Dodoma kuendelea na majukumu mengine ya kikazi.
Kwa neema ya Mungu sasa safari yangu inaishia hapa, ili na mimi nilale nipumzike leo, na kesho nitakuwa naelekea nakuwa nasafiri kuelekea Dodoma. Dodoma kutoka hapa unapita Morogoro ndipo unafika Dodoma. Bado na safari ndefu, lakini nashukuru kwamba Mungu ametusaidia. Tumeanza safari vizuri na kumaliza vizuri. Ninawapenda sana, Kanisa Anglikana Tanzania linawapenda sana, na ndio maana liliniruhusu mimi kusafiri na ninyi siku zote. Tunawapenda, tunawaombea. Kama nilivyosema kwamba mimi Mbeere ni nyumbani, nakuja wakati wowote kwa ajili ya kazi ya Mungu. Msipate shida, karibuni Tanzania. Mkitaka kutukaribisha kuja huko kwenu kwa shughuli mbalimbali, tuko tayari kufika. Nashukuru kwamba Baba Askofu pamoja na mama wameendelea kunifungulia milango ya kufika Dayosisi ya Mbeere kwa ajili ya kazi ya Mungu. Katika Kristo sisi tu wamoja. Mungu awabariki na awatakia safari njema. Nilitamani sana niwasindikize mpaka Mbeere, lakini sitaweza. Nina jukumu lingine Jumatatu, nakuwa na training ya wiki nzima ya makoordineta wa ngazi ya kitaifa toka dayosisi zote 28. Niwaombee safari njema na baraka za Mungu. Ninawapenda wote. Mwa.
Majira ya saa 10 jioni safari ilianza kuelekea mpakani mwa Tanzania na Kenya, Horohoro upande wa Tanzania na Longalonga upande wa Kenya, walipofanya uhakiki wa viambatanisho vya safari. Baada ya zoezi hilo kukamilika, safari iliendelea kuelekea Mbeere nchini Kenya kupitia njia ya Mombasa. Walitembea usiku kucha kuanzia Disemba 8 hadi kuwasili Mbeere Disemba 9 majira ya saa 4 asubuhi. Jambo la kutia moyo pale viongozi wa dini walipojitokeza nyumbani kwa Askofu Moses Masamba Ntyuka kumpokea mara baada ya kuwasili akitokea nchini Tanzania.
Kwa Baba Askofu Right Reverend Dr. Moses Mashamba, Bishop wetu wa ACK Diocese of Mbeere. Mwanzo ni kumkaribisha sana kutoka kwa mission huko Tanzania. Karibu Baba Askofu.
Asante.
Tumefurahi, Mungu amekulinda, amelinda wachungaji wote na mmefika salama.
Wakizungumza mara baada ya kuwasili Mbeere wakitokea nchini Tanzania, baadhi ya washiriki wa safari hiyo walisema imewajenga na kuongeza imani. Pia wamejifunza mambo mapya ya maendeleo ambayo watafanyia kazi na kupongeza jitihada za askofu wao Moses Masamba Ntyuka.
Hiyo safari yetu Mungu alituongoza kutoka mwanzo mpaka mwisho. Pale Tanzania tuliweza kuzuru maeneo mbalimbali mpaka tukavuka pande ya Zanzibar. Safari hiyo ilikuwa ya masomo mingi, tuliweza kujionea mambo makubwa ambayo hatujawahi ona hapa. Na nataka kushukuru askofu wetu the Right Reverend Dr. Moses Mashamba kwa vile alikuja na hayo mawazo ya kuweza kutuwezesha tuende nchini Tanzania na Zanzibar. Na nataka kumshukuru sana sababu hii ni nafasi ambao ametuundia na tumeweza kutembea. Tunashukuru sana kwa hiyo nafasi, na ikipatikana tena basi tutaendelea tu kumshukuru.
Safari ilikuwa mrefu, ilichokesha kidogo, lakini ilikuwa ya manufaa mingi. Ile tuliweza kutembea kwa makanisa mbalimbali, tukapokelewa na Watanzania vizuri, tukala, tukalala vizuri, tukaenda kwa makanisa yao, tukahubiri Injili, watu wakapata kuokoka. Tulipata kuona ni wapenda Mungu na ni watu wanajitolea kabisa kwa kanisa. Makanisa huko imesimama kiimara, imejengwa na inatumia mikakati ile ya Kianglican. Tulienda pia Panda kwa meli.
Ni zaidi ya kilomita 2600 walizotembea washiriki hawa wakihubiri Injili tangu Disemba mosi hadi 9 mwaka 2022.
Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Mtazamaji, wahenga walisema mvumilivu hula mbivu. Msemo huu umeonekana kwa vitendo kwa wasafiri hawa ambao walivumilia changamoto za safari, hatimaye kula mbivu za safari ya Tanzania kwa kuongeza imani katika safari ya kuhubiri Injili. Ahadi wakati mwingine. Jina langu naitwa Michael Woga, mwenzangu alikuwa ni Kasisi Nicholas Mridhi. Mungu akubariki.